Katika biashara sasa, mtazamaji, ni kwamba sekta ya kibinafsi imeelezea wasiwasi wake kutokana na hatua ya Wizara ya Afya ya kuendelea kuomba mikopo, ikisema hatua hiyo inaathiri sekta hiyo. Shirika la Biashara na Viwanda limesema baadhi ya benki zinapendekeza kufanya biashara na serikali ili kupata faida zaidi na dhana kwamba hakuna uwezekano wa kupata hasara. Haya na mengine ni katika mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Shirika la Biashara na Viwanda limesema tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa humu nchini, kumekuwa na tofauti kubwa ya kifedha kwenye sekta ya kibinafsi, huku baadhi ya biashara zikipunguzwa huku nyingine zikifungwa kutokana na ukosefu wa mapato.
Necessarily that sometimes our members are looking for hard cash. Sometimes they're looking for products, they're looking for asset financing, they are looking for LCs, they are looking for, depending on the products that they have, and whereby they can also get lines and credit facilities.
Benki ya Equity imesema asilimia 70 ya mikopo ya takriban shilingi bilioni 92 inadaiwa wenye biashara ndogo ndogo na za kadri. Benki hiyo ilitenga mkopo wa shilingi bilioni 200 kusaidia kuimarisha sekta hiyo.
The lack of credit to the businessman and the businesswoman has been a real challenge, and we are here to pronounce that we are open for business.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Immaculate Kassait kuwa kamishna wa takwimu na uteuzi huo unasubiri kuidhinishwa na bunge. Kassait, ambaye kwa wakati mmoja alihudumu kama mkurugenzi katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini, alichaguliwa kutoka orodha ya wawaniaji 10 wa wadhifa huo kwenye shughuli iliyofanyika mwezi Septemba. Hii inajiri baada ya tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma kutoa tangazo kwa Wakenya kuwasilisha maombi yao ya kuhudumu kwenye nafasi hiyo baada ya shughuli hiyo ya hapo awali kufutiliwa mbali na mahakama kwa kutozingatia sheria. Tangazo hilo lilitolewa na spika wa bunge la kitaifa kama ujumbe kutoka kwa rais. Uteuzi huo utakadiriwa na kamati ya bunge kuhusu habari katika kipindi cha siku 21 zijazo. Hatimaye hoteli katika eneo la Watamu imeanza kufanya ukarabati kwa matayarisho ya kuwapokea watalii mwezi Disemba. Wawekezaji wameelezea matumaini yao kwamba licha ya masharti ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, sekta ya utalii itaimarika kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
We'll increase, we have a better quality, we arrive at the clients 4 star, 5 star, why not? So this hotel is one that I concentrate the maximum of my investment to requalify.
Watalii wa kimataifa ndio wateja wa hoteli hizo, lakini sasa pia watalii wa humu nchini watatiliwa maanani ili kuimarisha sekta hiyo. Kufikia mwezi Juni mwaka 2020, sekta ya utalii